Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth fina rahmatan lil alamin nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote, kwanza kabisa ningependa kuhusia nafsi yangu bila kusahau kuzusia nafsi zenu, ndugu zangu katika imani, kunako swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah, kwa hakika wamefaulu wale wote walioshikamana na taqwa Allah. Alhamdulillah kwa neema ya Uislamu na Sunna. Alhamdulillah kwa neema ya afya. Kwa wale ambao ni wagonjwa, Allah wape shifa katika maradhi yao au ponye katika ugonjwa wao, na wale waliotangulia katika mbele za haki katika Waislamu wanaume na wanawake, minal mu'minina wal mu'minat, Allah wape nuru katika makaburi yao. Na sisi ambao tuko hai, basi Allah subhanahu wa ta'ala tujalie uhai wenye manufaa na sisi. Naam, ikiwa tunaendelea na somo letu la tauhid, darsa ya tauhid, ikiwa tupo katika almulakhasu fi sharh kitabu tauhid ambayo, alaikum salam, kwani yanamwagika? Naam, ikiwa tunaendelea na darsa yetu ya tauhid, ikiwa tupo katika almulakhasu fi sharh kitabu tauhid, kitabu cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ambapo imefanyiwa sharh yake na Dr. Muhammad bin Saleh Al-Fawzan حفظه الله ورعاه. Naam, walilahi alhamdu, ikiwa bado tulikuwa katika utangulizi, yote ambayo tulianza tangu juzi, tangu jana, yote ilikuwa ni katika utangulizi wa kitabu hiki. Na kwa wale ambao walipitwa na hizi durus, wale ambao walipitwa na hizi darsa kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, basi inshallah tunawashauri waende YouTube, watakuta huko darsa zote kuanzia ya juzi, ya jana, zote full kuanzia mwanzo mpaka mwisho zipo YouTube channel ya ABUU NAUFAL. Linki iko hapo, ukiingia kwa bio utakutana na linki ambayo moja kwa moja itakupeleka YouTube, kisha inshallah utakutana na durusi zote huko kama ulipitwa na hizi darsa. Lengo ni tuweze kwenda pamoja, lengo tuweze kufahamu dini yetu ya Uislamu, hasa katika masala ya at-tauhid, kwa sababu tauhidi ndiyo msingi wa Uislamu. Ikiwa mtu atakuwa ni Muislamu lakini hana tauhid, Uislamu wake bado haujakamilika. Yani atakuwa ni Muislamu wa aina gani? Muislamu ambaye hana tauhid. Na sasa ningependa na itakuwa vizuri sana tukakumbushana walau jana tulisoma nini walau kwa uchache na tuliishia wapi. Na hii ningependa nyinyi wasikilizaji, mmoja kati yenu nyinyi atukumbushe tu kwa uchache, jana tulisoma wapi, tuliishia wapi.
Na Malakhi Lihdan, itakuwa vizuri hii, nimekupendelea wewe, hebu tukumbushe jana. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akhi, jana kama utakuwa una kumbukumbu vizuri, mimi katika darsa yako ya asubuhi sikuwepo, nilikuja kuingia darsa ya jioni kwenye Ibn Hussein. Sasa sikujua asubuhi mulizungumza nini jana.
Wala pia hukuenda kufuatilia YouTube?
Hapana, bado sikupata huo muda.
Haya, nani ambaye alikuwepo jana? Naweza tukumbusha inshallah. Mwajuma, Ukhti Mwajuma alikuwepo jana. Nasara pia jana ulikuwepo, Zena. Hebu tukumbusheni inshallah, tulishilizia wapi? Tulizungumzia nini na nini na tukaishia wapi?
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana uliendelea na mwendelezo wa aya na uliishia aya ya 4. Ulifundisha aya ya 3 na aya ya 4. Ukaishia katika faida zake.
Naweza kutukumbusha hizo aya, labda tusomee tu aya ilikuwa inasema hivi. Haya, jana tulisoma kunako aya ambazo zilikuwa ni dalili ya tauhid, dalili ya kuonesha tauhid, ambapo tulisoma aya mbili, zote zilikuwa ni katika dalili ya kuonesha tauhid. Hapa bado tuko mwanzo wa ama utangulizi wa hii aya. Ya kwanza ilikuwa ni katika Suratul Isra ambayo tulisoma jana, aya inayosema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Tukaweza kuiangalia hii aya, pia ni miongoni mwa aya ambazo zinaoneshea dalili ya at-tauhid. Aya pili pia ambayo tulisoma jana ilikuwa ni ikisema katika Suratu An-Nisa, aya ikisema wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an. Tukaweza pia kuona ndani ya aya hii kuna maamrisho ya watu kunako tauhid na pia kuna makatazo ya watu kunako ashirki. Manake Allah aliwaamrisha watu wa'budu llaha, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala pekee, wala tushriku bihi shay'an, na wala msimshirikishe yeye Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Tuliona hapa maamrisho ya tauhid na makatazo ya shirki. Naam, leo tunaingia katika aya nyingine ambapo Al-Imam Al-Mujaddid Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah aliitolea pia kama dalili miongoni mwa aya nyingi za dalili ya at-tauhid. Aya leo biidhnillahi ta'ala itakuwa qauluhu subhanahu wa ta'ala, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala inasema qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Katika Suratul An'am kuanzia aya ya 151 mpaka aya ya 153, 151 mpaka 153, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Qul, waambie, waambie hawa watu, waambie, taalau, njooni. Taalau bimaana halummu waqbilu, njooni, njooni, njooni hapa. Atlu ma harrama rabbukum, atlu bimaana aqasasu alaykum wa ukhbirukum, nipate kuwasimulia na kuwapa habari ma harrama rabbukum, yale mambo aliyoharamisha Mola wenu, yale mambo ya haramu yote aliyoharamisha Mola wenu. Manake hii Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie njooni, taalau halummu, njooni, njooni, atlu ma harrama rabbukum, niwapeni habari, niwasimulieni yale aliyoharamisha Mola wenu, alaikum, juu yenu. Harrama, alharamu mamnuu anhu, yani ukisikia haram ni jambo ambalo limekatazwa ama jambo ambalo limezuiliwa mtu kulifanya. Haramu maana yake ni wa huwa ma yuaqabu fa'iluhu wa yuthabu tarikuhu. Haram, ukisikia neno haram ama hili jambo ni haram, haram, basi fahamu ni kile kitu ambacho yuaqabu fa'iluhu, anapata madhambi yule ambaye analifanya jambo la haram, yule ambaye analifanya anapata madhambi, wa yuthabu tarikuhu, na anapata thawabu yule mwenye kuliwacha. Hii ndio tafsiri ya haram, jambo ambalo ukilifanya unapata dhambi na ukiliwacha unapata thawabu. Hiyo ndio haram. Kwa hivyo Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie njooni, njooni, taalau atlu ma harrama rabbukum alaikum, njooni nije niwapeni habari yale mambo ambayo ameharamisha. Ma harrama rabbukum alaikum, yale aliyoharamisha Mola wenu juu yenu. Alla tushriku bihi. Jambo gani hilo? Yapo, tutaona huku hii kuanzia aya 151 mpaka 153 kuna mambo 10 ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyaharamisha, na hii ikawa ni kama wasia kutoka kwa Allah kupitia kwa Mtume Muhammadin kuja kwetu sisi. Mambo 10 hapa. Jambo la mwanzo kabisa lilikuwa ni nini katika mambo ambayo aliyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, na alitaka sisi tufikishiwe? Ma harrama rabbukum alaikum, yale aliyoharamisha Mola wenu kwenu nyinyi. Jambo la kwanza lilikuwa ni nini? Alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe Mola wenu na chochote. Al-ayat, hizi aya hizi ipo kuanzia aya 51 mpaka 53 Suratul An'am. Kama utaweza kwenda kuiangalia tafsiri yake itakuwa vizuri zaidi. Suratul An'am, al-ayat hizi aya hizi ila al-akhir al-ayati thalithi min Suratul An'am, mpaka katika mwisho wa aya ya 53 katika hii Suratul An'am, min qawlihi, kuanzia katika kauli inayosema qul ta'alu, waambie njooni, njooni sasa nije niwaambieni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kwenu nyinyi, ila qawlihi fi khitami al-ayati thalith, mpaka kwenye kauli yake katika kumalizia aya ya 153, baada ya kutaja hizi wasia zote, akianza Allah subhanahu wa ta'ala na shirki, mwisho kabisa alimaliza dhalikum wasakum bihi la'allakum ta'qilun. Dhalikum wasakum bihi, hayo ndiyo mambo aliyokuhusieni Mola wenu, hayo ndiyo mambo ambayo amekuhusieni mtume wenu. Manake jambo ambalo ameluhusia sisi mtume wetu Muhammad, maana limetoka direct kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku. Jambo la kwanza kabisa katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kutuhusia sisi kwamba ameyaharamisha kwetu sisi ilikuwa alla tushriku bihi shay'an. Kuanzia aya ya 153 Suratul An'am, aya 151 mpaka 153. Qul, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kama mtaweza kufuatilia mkafuatilia katika Qur'ani, wale mwenye mko na Qur'ani za tafsiri, Suratul An'am aya 151 mpaka 153. Kuna wasia hapa takriban 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Mtume Muhammad, qul, waambie hao, njooni nije niwaambieni yale aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Jambo la mwanzo kabisa Allah alianza na nini?
Alla tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mola wenu, wala msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, wala msiingie katika kufanya shirki. Kisha wasia wa pili ukaja nini? Wabilwalidaini ihsana. Kisha wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyahum wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wama batan wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi dhalikum wasakum bihi la'allakum taqilun wala taqrabu mala al-yatim illa billati hi ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu al-kayla wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba wa bi'ahdi Allahi awfu dhalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkarun wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Kwa hivyo kuna wasia hapa zipo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwasilisha kwa Mtume Muhammad, kisha akataka tuambiwe sisi. Aya imeanza qul, waambie ewe Mtume Muhammad, waambie hao watu wako, ta'ala, kwanza njooni, njooni hapa, aqbilu, njooni, halummu, niwapeni habari yale aliyoharamisha Mola wenu kwenu nyinyi. Jambo la kwanza kabisa Mtume alianza nalo kupitia katika wasia aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, alla tushriku bihi shay'an, simshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Almaana alijmali lilaya, maana ya moja kwa moja katika hii aya, yani kwa nini maana yake ya moja kwa moja katika hii aya? Kwanza kabisa, yaamuru Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an yaqula lihaulai almushrikin, awaambie hawa watu ambao ni mushrikun, hawa waliokuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alimwamrisha mtume waambie hawa washirikina hao wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina abadu ghaira Allah, wale ambao walikuwa wakimwabudu kinyume asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, waharamu ma razaqahumullah, na wakayapinga yale ambao walikuwa wakiruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakayakanusha wale waliokuwa wakiruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, waqatalu auladahum taqarruban lil asnam, na wakawa manake wale mushrikuna walifika hali mbaya, yani katika ushirikina walifika hali mbaya mpaka wakawa wanawaua watoto wao. Waqatalu auladahum taqarruban lil asnam, wakawa wanawaua mpaka watoto wao kwa lengo la kujikurubisha kwa yale masanamu yao. Hii ni miungu yetu hii, wakawa wanawatoa mpaka watoto wao kama sadaka, kama ama kafara, taqarruban lil asnam, kujikurubisha kwa masanamu. Na hii kuonesha ubaya wa shirki, kuonesha ubaya wa shirki. Nafikiri tunaona mpaka leo tunashuhudia katika ushirikina huko mambo yako mengi. Mtu anaambiwa mtoe mama yako, mtoe mke wako, mtoe dada yako, mtoe kadhalika, hivyo hivyo. Hiyo ndio ubaya wa shirki, hiyo inaenda kuwapoteza watu. Na hayo mushrikun waliyafanya hayo yote, yani walikuwa wakimwabudu asiyekuwa Allah, wakiharamisha aliyohalalisha Allah, wakihalalisha aliyoharamisha Allah, wakiwaua watoto wao taqarruban lil asnam, wakijikurubisha kwa masanamu, na pia vile vile wakiwaua watoto wao khashyan ama khashyatan min imlaq, wakihofia ufukara, wakiona kwamba watakufa mafukara. Faalu dhalika, waliyafanya hayo biaraihim wa taswili shaitani lahum. Kwanza waliyafanya hayo kwa rai zao, ni rai zao, walikaa wenyewe wakaona, kwa nini tusifanye hivi, mbona hii itapendeza. Kisha baada ya hapo wataswili shaitani lahum, shaitani sasa akawaunganishia, akawapambia hilo jambo, yani baada ya wao sasa kukaa kuanza kuleta rai zao. Ndio maana mara nyingi sana mashekhe zetu wanatukataza kuleta leta rai zetu katika dini, manake dini tayari imeshakamilika. Dini tayari iko na utaratibu wake na sheria zake zimeshakamilisha. Haifai kwetu sisi kuongeza tena rai zetu, kuongeza akili zetu. Tukifanya hivyo tutaharibu. Ndio maana sasa wao baada ya kusema wanaweka rai zao, wamekaa tu wakafikiria, kusema sasa sisi kwa nini tusitengeneze masanamu tuwafanye kuwa ni Mungu? Maana sasa tuone sasa kweli Mungu hii hapa, tuwapelekee vyakula hivi hivi mnavyoona, kama leo hii watu wanavyodanganywa na kuliwa huko, hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa wakifanyiwa hata zama hizo.
Mleteni vyakula Mungu, mleteni nini. Wakipeleka pale wanachukua wale viongozi wao, wale mabwana wao. Waliyafanya hayo yote ilikuwa biaraihim wa taswili shaitani lahum, waliyafanya hayo yote kwa rai zao tu wenyewe, walikaa wakafikiria, wakaona sasa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Sasa ndipo sasa Allah subhanahu wa ta'ala akawa anawatoa katika rai zao, kuwatoa katika zile fikra zao, maamuzi yao, maoni yao. Akamwambia Mtume Muhammad, qul ta'alu, waambie njooni hapa mimi niwaambieni yale yaliyotoka kwa Allah, achaneni na rai zenu. Halumu aqussu alaikum, njooni nije niwasimulieni juu yenu nyinyi, ma harrama khaliqukum wa malikukum, njooni mimi nije niwaambieni jamani yale yaliyoharamisha Allah, wacheni kufata rai zenu, wacheni kufuata akili zenu, njooni hapa, yapo yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, maelekezo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio hayo ambayo nyinyi mnayafanya. Njooni hapa nije niwaambie yale ma harrama khaliqukum, yale aliyoharamisha muumbaji wenu, wa malikukum, na yule anayekumilikini nyinyi, njooni tena katika mambo ambayo tahriman haqa, ameyaharamisha kikweli, ukweli wa uharamu ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Njooni hapa wala msifuate rai zenu. La takharrusan wa dhanna, na wala hayo si katika mambo ya kubahatisha wala si katika dhanna, kama nyinyi mnavyofuata dhanna kwamba tuabudu masanamu ama tufanye hivi. Hii ilikuwa ikiambiwa mushrikun wale waliokuwa katika hii zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini walikuwa wakifuata kwa rai zao na wakiletewa vitu wanavipima kwa akili yao. Yani wakiletewa vitu walikuwa wanavipima kwa akili yao. Wao walikuwa na masanamu 360, zaidi ya 360. Alafu kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawapelekea, jamani, ilahun wahid, Mola ni mmoja tu, anayepasa kuabudiwa ni mmoja wa pekee. Sasa wakaingiza kwenye akili zao, yani sisi tuko na miungu hapa 360 na bado kuna muda mambo yetu hayaendi. Sasa wewe unatuletea huyu mmoja, atatosha kweli nini sisi? Atatosha nini sasa sisi? Maanake sisi tulikuwa miungu wengi hapa, alafu bado kuna mambo hayaendi, lakini wewe unasema kuna mmoja. Yani wakawa wanapima vitu kwa mawazo yao, kwa fikra zao, kwa rai zao. Allah anawaita sasa kupitia Mtume Muhammad, njooni nje niwaambieni yale ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi, na hayo sio mambo yani la takharrusan wa dhanna, sio mambo ya kubahatisha ya kubunibuni tu, wala sio dhanna, hayo ni kihakika, haqqan lillah subhanahu wa ta'ala, hiyo ikiwa ni haki ya kweli kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio mambo ya kubahatisha wala sio mambo ya dhanna, bal biwahyin minhu, bali ni ufunuo kutoka kwa Allah, ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amrin min indihi, na ni amri kutoka kwa Allah. Wadhalika, na hayo mambo, fima wasakum bihi fi hadhihi alwasaya alashr, ni katika yale mambo ambayo yalipewa wasia kwetu sisi, wasia ambazo ziko 10 kama tulivyosoma kuanzia katika Suratul An'am aya 151 mpaka aya 153. Kuna wasia ziko hapa, wasaya takriban 10, alwasaya al-ashr, wasaya takriban 10. Na hapa naam, walilahi alhamdu, Sheikh amezitaja zote hapa na sisi tutakwenda kuziangalia zote. Allati hiya, ambazo ni awalan, wasia wa kwanza, wasakum Allah subhanahu wa ta'ala katika wasia wake alioleta takriban wasia 10, ambapo kuna kitabu pia mashekhe mbalimbali wamezitolea elimu hizi wasaya, takriban zipo 10 ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitolea wasaya kama kupitia kwa Mtume Muhammad, lakini ilikuwa zinatufikia sisi. Allah alianza qul, waambie we Muhammad, waambie hao watu wako, taalau, njooni, halumu, aqbilu, atlu ma harrama rabbukum alaykum, nije niwaambieni, nije niwasomeeni, niwasimulieni, niwape habari yale ambayo ameyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Sasa awalan, wasia wa kwanza kabisa ambayo alipewa katika hii, ndio maana nataja mara kwa mara ili watu warejee wakaangalie vizuri katika Qur'ani, Suratul An'am 151 153. Awalan, wa kwanza kabisa, wasakum alla tushriku bihi shay'an. Allah subhanahu wa ta'ala kwanza kabisa alikupeni wasia msimshirikishe yeye Allah subhanahu wa ta'ala na chochote.
Manake pale aya ilianza kabisa baada ya kusema rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe Mola wenu na chochote, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala na chochote. Wa hadha nahyun 'ani shirki umuman, na hili ni katazo la shirki moja kwa moja, shirki zote. Tena imekuja shay'an kama tulivyosema jana, ikija neno shay'an hii ni nakra ambayo hii tufidu al-umum, yani inajumuisha zote shirki zote, shirki za aina yoyote na shirki na kitu chochote, ima ni shirki ndogo, shirki kubwa, shirki kidogo ama shirki nyingi, ama shirki ya kitu chochote, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha nahyun 'ani shirki umuman fashamala kulla mushrikin bihi, hii ikajumuisha kila mshirikina mwenye kufanya shirki hapa, yote yakajumuishwa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala amekataa shirki aina yoyote ile ya shirki, min anwa'i al-ma'budati min duni llah, katika aina yoyote kile ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala.
Sabuni ya kilo 5.
Kwa aina yoyote ile ambayo inaabudiwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa imeharamishwa, haramun alaikum, ni haramu juu yenu. Wa kullu mushrikin fihi min anwa'i al-ibada, na ndani yake pia kukawa na ikajumuisha katazo kila chenye kushirikishwa katika aina za ibada zote hizo, jamani, natakana zielekezwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wasia 10, awalan ni wa mwanzo kabisa ikawa na hii alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe Mola wenu na chochote. Wasia wa pili uliofuata katika aya wa bil walidaini ihsana, na hapa kuna mafungamano makubwa sana. Aya ya jana ambayo tulisoma jana katika dalili pia ya tauhid, Allah aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Na leo pia baada ya Allah subhanahu wa ta'ala alla tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Kuna mazingatio makubwa sana hapa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anajumuisha ama anakusanya haki yake, anaunganisha haki yake na haki ya wazazi wawili? Jana nafikiri tulieleza kwa urefu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anaunganisha haki yake na haki ya wazazi wawili. Kuna mazingatio makubwa sana hapa ndugu zangu. Hai. Wasi wa pili ikaja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukataza shirki, ikaja wabil walidaini ihsana. Thaniyan, hii ikawa sasa ni wasia wa pili katika zile nyasia 10. Wa wasakum an tuhsinu bil walidaini ihsana, na Allah subhanahu wa ta'ala akakuhusieni kwa wazazi wawili muwafanyie ihsani, kwa wazazi wawili muwafanyie wema, bibirrihima wa hifdhihima wa sayanatihima wa sayanatihima. Bibirrihima, kwanza kuwafanyia wema hao wazazi wawili, na jana tulielezea kuna yule mwenye kuwafanyia wema wazazi wawili, alafu kuna yule mwenye kuwatii wazazi wawili. Yule mwenye kuwafanyia wema, yani yule barran biwalidayhi, ni yule ambaye huwa akatekeleza majukumu yake kwa wazazi wake pasina hata kuambiwa. Yani kabla mzazi hajakwambia mimi nahitaji kitu fulani, muda wako umeshajua mzazi wangu anahitaji hiki, huo umeshafanya kabla hajakwambia. Huyu ndo atakuwa sasa kweli huyu ni barran biwalidayhi, mwema kwa wazazi wake. Ima yule ambaye mpaka atasubiri mpaka aambiwe bana nataka hiki mwanangu, huyu atakuwa ni mutii, yani ni mwenye kuwatii wazazi wake wawili, lakini bado hajafikia kwenye ile daraja ya kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwatekelezea zile haja zao. Kama una uwezo wao wa kuwasaidia kimaisha, wasaidie kabla hawajakwambia. Yani wewe hauna haja mpaka mzazi wako akwambie jamani, mimi nina shida na njaa na kitu fulani. Wewe hakikisha wazazi wako hawakosi chakula, hakikisha wazazi wako hawakosi mahitaji yao muhimu, ikiwa ni chakula, ikiwa ni mahala pazuri pa kuishi, ikiwa hakikisha unalifanya hilo muda kuwa lipo katika uwezo wako, wala usisubiri mpaka kuambiwa. Fahamu haya ni majukumu yako, tekeleza. Wabil walidaini ihsana.
Na wazazi wawili muwafanyie wema, bibirrihima, kwa kuwafanyia wema, yani ule wema wa juu kabisa ule, wa hifdhihima, na kuwahifadhi, wasayanatihima, na kuwatunza hao wazazi wawili, wa taatihima, na kuwatii hao wazazi wawili, fi ghairi maasiyati llah, kuwatii hao wazazi wawili katika yale yasiyokuwa maasi. Tuwatii wale wazazi katika yale mambo wanaotuamrisha, mambo mazuri, isiyo katika maasi. Jana tulielezea kwa urefu pia, wazazi wakikuamrisha kuna kukumuasi Allah, haifai kuwatii, haifai kuwasikiliza, ila ishi nao kwa wema, ishi nao kwa wema. Kwa hivyo kuwatii hao wazazi fi ghairi maasiyati llah, katika yale yasiyokuwa maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarki tarafu'i alayhima, na kuacha kujikweza, kujinyenyua, kujiona wewe ni bora kuliko wazazi wako wawili. Wacha hiyo, wacha kiburi kwa wazazi wako. Unaoleteaje wazazi wako kiburi wewe? Filhali wao ndio waliokuzaa wakakulea duniani, wakakuweka katika, wakatamani upate maisha mazuri, wakakuhangaikia kukusomesha. Vipi leo hii unakuja kuwa na sauti juu kuliko wao? Vipi leo hii unakuja kuwa na kiburi? Unawagombesha wazazi wawili, wazazi wawili kweli unapata wapi nguvu ya kuanza kuwatolea maneno ya ukali, kuwagombeza, hata kama kweli wamefanya makosa, kwa sababu wao ni binadamu, sio maasum, ni binadamu wao. Lakini mzazi akikosea huwa sio kosa kwa mtoto wake. Yaani wewe mzazi anakukosea vipi wewe? Wewe umemkosea mangapi akakuvumilia? Ishi naye kwa wema. Kama ni nasaha, mpe nasaha zilizokuwa nzuri, wala usimtolee. Subhanallah, kuna mahali mimi nilishawahi kushuhudia, na ni Kenya nafikiri, sio Kenya, Mombasa huko. Mtoto alikuwa anamuita mzazi wake ni kafiri, au kafiri huyu, kafiri huyu. Kisa nini? Kisa mzazi ndani yako na TV. Mtoto kaenda kusoma karudi, sijui alisomeshwa wapi, TV haramu. Kaja sasa akakuta nyumbani wazazi wake wana TV. Kaanza kuwaona sasa wazazi wote makafiri hawa, kwa nini wana TV ndani? Ha, subhanallah. Hata kama ikitokea kweli kuingia katika ukafiri wazazi, yatakana sisi tuombee dua kwa Allah, Allah waongoze katika njia iliyonyooka, lakini pia tuishi nao kwa wema. Hata kama wazazi watakuwa ni washirikina, tuwaombee kwa Allah, tuwape nasaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuwaombee dua nzuri kwa Allah, tuishi nao kwa wema wazazi wawili. Watarki tarafu'i alayhima, watarki tarafu'i alayhima, wacha kujikweza, wacha kujinyenyua mbele ya wazazi wako wawili, kujifanya wewe ni mkubwa zaidi kuliko wao, na filhali wao ndo waliona jua zaidi kuliko wewe, waliona jua mwanzo kuliko wewe. Vipi unakuwa mkubwa zaidi mbele ya Allah, mbele ya wazazi wako? Jana tulielezea pia katika madhambi makubwa ambayo aliyazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akbarul kabair, kubwa kabisa madhambi makubwa. Baada ya kutaja shirki, la kwanza ilikuwa ni shirki, kama leo hapa Allah alivyoanza kukataza shirki. Kisha ya pili kaja wa huququl walidain, madhambi makubwa haya, kuwaas wazazi wawili, kuwafanyia uovu wazazi wawili, ni katika akbarul kabair, madhambi makubwa ambayo yanamwangamiza kabisa Muislamu, yaani unaangamia kabisa, hata ukifa mbele ya Allah uko na hayo hujatubia mbele ya Allah, wewe umeshaangamia tayari. Haya, baada ya bil walidaini ihsana, wasia wa pili ukaja wala taqtulu auladakum min imlaqin, wala msiwaue watoto wenu kutokamana na ufukara, mkaogopea ufukara, mkaogopea umaskini, mpaka mnafika mahali mnawaua watoto wenu. Hii ikawa ni wasia watatu. Thalithan, wawasakum alla taqtulu auladakum min imlaqin, na Allah subhanahu wa ta'ala akawahusieni msiwaue watoto wenu kuhofia umaskini, kuhofia ufukara. Ay la taidu banatikum wa taqtulu abnaakum khashyata alfaqr, msiwazike watoto wenu wa kike wakiwa hai, wala msiwaue watoto wenu wa kiume khashyata alfaqr, mkiwa mnaogopa ufukara. Fa inni razikukum wa raziquhum, hakika mimi ndio nayewaruzuku nyinyi na mimi ndio nawaruzuku hao watoto wenu. Falastum tarzuqunahum Bal wala tarzuquna anfusakum, wala nyinyi sio mnawaruzuku hawa watoto, wala nyinyi wenyewe hamwezi kujipea riziki kwa nafsi zenu. Kuna wale wa mama wenye fikra mbaya, wana fikra za kijinga, amezaa mtoto, anaona sasa mtoto hana baba, atateseka, ufukara, maisha magumu, anaenda anamtupa mtoto wake huko, anamuua, anafanya kadha wa kadha. Fikiri tunashuhudia hayo eh? Sasa Allah anasema msifanye hivyo, msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ufukara. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio Ar-Razzaq, anayewaruzuku kuanzia nyinyi, kuanzia hawa watoto. Wala nyinyi hamuwezi kuwaruzuku hawa watoto, wala nyinyi wenyewe hamuwezi kujipatia riziki kwa nafsi zenu. Nafikiri mnashuhudia jamani, siku hizi mambo yako mengi, mnaona huko mtoto mara amekutwa ametupwa mahali fulani, mara mwingine amekutwa ameshakufa, mara mwingine ametelekeza, mara kadha. Yote wanahofia nini? Wanahofia ufukara, wanahofia maisha magumu, wanahofia sasa mtoto huyu ataishije, ataishije? Kwani wewe mwenyewe unaishije? Wewe mwenyewe unajua wewe riziki yako mpaka unakula umepata vipi? Allah akitaka wewe si unaweza ukapata wewe njaa mpaka unakufa wewe. Allah subhanahu wa ta'ala ndio Ar-Razzaq, ndiye anayetoa riziki. Suala la riziki muachieni Allah. Yaani hapa katika masala ya riziki nyinyi muachieni Allah, wala usilete mawazo yako hapa, usilete wewe, tafuta asbabu ya kupata riziki, tafuta asbabu ya kupata riziki, kisha muachie musabbibul asbab, huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muachie yeye kazi yake afanye. Wewe fungua tu kama ni biashara, tafuta asbabu ya kupata riziki, kisha muachie Allah. Haya, kwa wale wenye mabiashara, kwani wewe ni wewe peke yako ndio una biashara hiyo tu? Si wapo wengi ambao wanafanya biashara hiyo? Ni wewe peke yako mwenye kazi hiyo? Si wapo wengi ambao wana kazi hiyo, wengine wanazitaka. Kwa nini wewe umepata? Kwa nini wengine hawana? Kwa nini wengine wako nacho? Kwa nini? Hiyo yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la riziki tumwachieni Allah. Allah anakataza msiwaue watoto wenu eti kisa ufukara. Wapo walikuwa wakifanya hivi katika zama za Rasulullah, hayajaanza leo yalikuwepo huko kabla hata ya Mtume Muhammad kuja. Pia lilikuwepo hili jambo, watoto wa kike wakizikwa wakiwa hai. Subhanallah. Katika watu ambao nitakaa na washukuru sana neema ya Uislamu ni wanawake, kwa sababu wanawake kabla ya Uislamu walikuwa yani ni si chochote, yani si chochote, walikuwa hata hawana thamani. Mwanamke alikuwa hawezi hata kutoa sauti mbele ya mwanaume. Yani unatoaje wewe, unaanzaje kuongea mbele ya mwanaume? Unapata wapi hiyo nguvu? Mwanamke alikuwa akipata hedhi anaonekana kama mnyama, anaenda kulala kwenye maeneo ambao wanalala wanyama, kwa kuwa huyu yuko kwenye siku zake, huyu anaonekana yani hana thamani. Mwanamke alikuwa ni kama vile bidhaa, silata rakhisa, bidhaa ambayo ni duni, bidhaa ambayo ni duni, inatafutwa kuna siku ya mnada maalum inatafutwa, kisha analetwa mwanamke pale akiwa uchi, aura, uchi kabisa wa mnyama, kisha anasimamishwa pale mbele ya wanaume wamtathmini, anauzwa huyu, jamani, nani anafika bei? Kama tunavyoona leo hii sufuria zinavyouzwa huko barabarani, kwenye minada na nini, ndivyo mwanamke alivyokuwa akisimamishwa. Nani anafika bei huyu? Wanaanza kupandiana bei, mimi natoa dirham 10, mimi 15, mimi atakayetoa nyingi huyo ndo anaenda kwake. Ndo alikuwa mwanamke huyu kabla ya Uislamu kuja. Bali kabla ya Uislamu kuna watu walikaa wakaanza kufikiria, wakasema huyu mwanamke huyu sio binadamu bana, huyu tumtafutie sekta yake maalum, tumweke wapi? Atakuwa ni mnyama ama atakuwa ni kitu? Yani walifikiria mpaka huko, wanajiita wana falsafa, wana falsafa wa kipuuzi, walifikiria huko. Bali mwanamke alikuwa akizikwa, yani familia ya watu wakiona sasa hapa tumepata mtoto wa kike ni aibu. Baba anaona vipi mimi napataje mtoto wa kike? Hii si aibu kabisa hii. Yani watu waje watoe posa kwangu mimi, waje waoe kwangu? Hapana bana. Mtoto wa kike kamata, zika huko. Dhambi ambalo lilikuwa likimliza Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar alikuwa kuna muda akikaa analia sana, analia sana. Masahaba wakimuuliza nini kinacho, anasema bana, nakumbuka mimi nilishawahi kumzika mtoto wangu wa kike aliyekuwa yuko hai, na nikikumbuka kauli ya Allah, wa idha almau'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat, ndicho kitu ambacho kinaniliza. Kwa hivyo wanawake alikuwa hawana si chochote. Mwanamke alikuwa kama ndio hivyo, kwanza anaolewa hata bila mahari. Leo hii hata mna thamani, mnasema mahari. Wewe ulikuwa unasema mahari wapi? Kwanza umenunuliwa, yani umenunuliwa.
Baba yako akikuonea huruma, asipokuzika ukiwa hai, anakwenda kukuuza huko. Unaona hii sasa, ngoja tu mimi sina hela kuliko nikaue aka katoto, ngoja hata kakuekue nikakauze huko maana nipate faida. Ndio hivyo. Ukifika mkubwa unaenda unauzwa huko, unapigwa bei, anayekununua na kununua, anakufanya anavyotaka. Kuwa mtumwa, utakuwa mke, utakuwa mfanyakazi bila malipo, na utakuwa mke na utakuwa kila kitu hapo. Lakini Uislamu ulipokuja ukasema la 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 la. Tangu mwanamke alikuwa akirithiwa, yani wewe imetokea labda umeolewa, mumeo amefariki, katika zile mali ambazo anahesabiwa ameacha mumeo, mume ameacha labda ngamia watatu na mke mmoja. Haya, huyu mke anaenda kwa fulani, ngamia wanaenda kwa fulani. Yani mke alikuwa naye ni katika vitu ambavyo vinarithiwa. Sasa angalieni Uislamu ulivyokuja ukasema la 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 la. Linnisai nasibun. Kwanza ilianza lirijali nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walaqrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruḍa. Uislamu ulivyokuja ukasema la, kama mwanaume anarithi naye mwanamke anarithi hivyo hivyo, sio kurithiwa. Tangu katika kurithiwa, tangu kukosa thamani mpaka leo hii akaja kuwa na thamani. Mtume Muhammad anasema yeyote atakayesimama kuwalea mabinti wawili mpaka wakawa wakubwa, kisha akawaozesha hawa mabinti wawili hawa, huyu atakuwa na Mtume Muhammadin peponi kahatain, kama vile vidole viwili hivi mnavyoviona, ndivyo atakavyokuwa naye peponi huyu. Kutoka mwanzo mwanamke alikuwa hana, yani zamani aliwakuta Makureishi walikuwa wakipata mtoto wa kike wanaona ni aibu, wanaenda wanamtupa, wanamzika akiwa hai. Lakini leo hii ukipata mtoto wa kike ni nini? Ni baraka, neema, alhamdulillah. Njia za wewe kwenda peponi ni rahisi sana. Ukaolea tu watoto wako wa kike vizuri mpaka wakawa wakubwa vizuri, ukawaozesha vizuri, basi wewe kwa mafundisho ya Mtume moja kwa moja peponi, tena pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akalikataza hili, wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu kwa kuhofia nini? Kwa kuhofia ufukara. Wawasakum alla taqtulu auladakum min imlaqin, Allah subhanahu wa ta'ala akahusia msiwaue watoto wenu kuhofia nini? Ufukara. Ay la taidu banatakum, msiwazike watoto wenu wa kike waliokuwa wako hai. Wala taqtulu abnaakum, wala msiwaue watoto wenu khashyata alfaqr, kwa kuhofia ufukara. Ambazo hizi ni fikra baadhi ya wanawake wako nazo, kuona maisha magumu, mtoto atakula nini na nini na nini. La, hilo lipo katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala sisi hatuwezi kujiruzuku wenyewe, wala hatuwezi kuwaruzuku hawa watoto. Allah subhanahu wa ta'ala ni yeye ndiye Ar-Razzaq, ndiye mwenye kutoa riziki. Haya, huu ni wasia wangapi? Wasia watatu. Tukienda katika wasia wa nne katika hii aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alihusia katika wasia wa nne, wasakum alla taqrabu alfawahisha, wawasakum alla taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Na Allah subhanahu wa ta'ala akakuhusieni msiyaendee yale mambo ya machafu, msiyakaribie mambo machafu, mambo maovu, ma dhahara minha wa ma batan, yale ambayo yatakuwa ni ya siri ya wazi yanaonekana, au hata yale ambayo yatakuwa yamejificha kwa siri, kwa dhahiri, msiyaendee mambo machafu. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan, msiyaendee machafu yale yaliyodhihiri na yale yaliyojificha, maanake kwa siri au kwa dhahiri, msifanye madhambi, siendee mambo machafu. Ima utakuwa peke yako ama utakuwa mbele za watu. Hapa sasa ndipo watu wengi wanapofeli hapa, ndugu zangu, na hili wanalizungumzia sana hapa. Wengi katika sisi tunapokuwa mbele za watu, wacha Mungu kama sisi hakuna. Hili liko wazi. Tunapokuwa mbele za watu, yani sahali, ni jambo jepesi sisi kuwaonesha watu kwamba sisi ni wacha Mungu. Lakini unapokuwa faragha, uko wewe tu peke yako, Hapo vipi? Na wewe mwenyewe ukihisi hakuna anayeniona, unaweza fanya chochote, hakuna anayeniona. Hasa katika simu zenu hizi, hasa katika hizi simu zetu hizi ambazo sisi tunazitumia. Ukiwa peke yako na simu, unaongea na nani? Unachati na nani? Mnaongea nini? Mnaongea nini? Yale ambayo mnayazungumza yanamridhisha Allah? Yale ambayo unayatizama katika simu yako yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Yale ambayo unayashare katika simu yako inampendeza Allah? Pengine unaweza kuona nani ananiona hapa, mwenyewe umejificha na simu yako, unaingia pale unatafuta porno, unaanza kuangalia pornography pale, hakuna ananiona hapa, tena umejificha. Tena umejificha kabisa mwenyewe, umejifungia kama ni milango, uko ndani huko, hakuna anayeniona, unaangalia picha chafu, video mbaya. Baadhi ya ulama wanasema zile video chafu, zile video mbaya mbaya, Allahu musta'an. Hata Iblisi mwenyewe huwa akaona haya kuziangalia zile. Iblisi mwenyewe huwa akaona haya kuziangalia. Leo utakuta Muislamu yuko kwenye simu yake anaangalia, wala hakuna wala hawazi. Unaona, hakuna anayeniona hapa, kama sijui ni baba mama yupo, watoto sijui nani wamelala huko, mimi niko hapa giza. Sasa alam ta'lam bi anna Allah yara, Muislamu, alam ta'lam bi anna Allah yara, haufahamu kwamba wewe Allah subhanahu wa ta'ala anaona? Wapi utakapokaa wewe Allah asikuone? Wapi utakapojificha wewe Allah subhanahu wa ta'ala asikuone? Utakuwa wapi? Idha khalawta biribatin fi dhulmatin wan nafsu da'iyatun ila tughyani fastahyi min nadhari al-ilah, fastahyi min nadhari al-ilahi. Ona haya, Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia ukiwa na muasi. Ona haya, ni macho yamekupa Allah ndio yanakupa kiburi eh? Ni hayo macho, ni hiyo mikono, ni hiyo mdomo, ni hiyo afya aliyokupa Allah ndio inakupa kiburi kweli? Fastahi, ona haya basi, hata kwa Allah anakuona, basi wewe anakuona. Kama vile vile ukiwa mbele za watu, ukiwa mbele za watu huku huwezi kubali hayo. Yani wewe unaonekana ni ustadhati, unaonekana ni ustadhi, ni sheikh, mashallah, mtu wa dini, mtu wa khairi, watu wanakudhania khairi, lakini kumbe kwa siri hakuna mchafu kama wewe. Na hii subhanallah, Allah tuhifadhi ndugu zangu, Allah tuongoze, kwa sababu ni wengi sana wako katika tabia hii. Siwezi wala mimi siwezi kujitoa katika hao. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala sote atuongoze, bali ni kwa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Na kama tulikuwa na tabia hiyo, basi tubadilikeni kwa ajili ya Allah, tuache kwa ajili ya Allah mara moja, tuacheni kwa ajili ya Allah. Tukiwa mbele za watu sisi ni wema sana. Kwenye simu yako mashallah, muda wote utakuta umeplay Qur'an. Kwenye simu yako muda wote umeplay Qur'an. Ukitoka kwenye Qur'an unaangalia mawaidha, mara lakini ukiwa peke yako umeplay nyimbo, umeplay music, unasikiliza tena, umevaa earphone mwenyewe, unaona hapa hakuna anayesikia, ni mimi tu. Lakini fahamu Allah anakuona, Allah anasikia kila kitu unachofanya. Allahu akbar. Tukiwa hapa mbele za watu hapa hivi, kitokea labda umejikwaa, umeteleza, umejing'ata, subhanallah, mtu ameshika simu inadondoka, subhanallah, subhanallah nyingi. Lakini kwa peke yako ukijikwaa unafanyaje? Unasema nini kwenye mdomo wako? Unatembea peke yako hivi, pa, ukatokea umejikwaa, tusi linatoka hapo, huwezi hata kufikiria kwamba ni Muislamu kweli huyu. Lakini akiwa mbele za watu akijikwaa, subhanallah, alhamdulillah, maana kidogo nimesalimika. Lakini ukiwa peke yako ukijikwaa tusi, unatafuna tu chakula hivi, ikatokea umejing'ata bahati mbaya, hai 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 hai. Nani ananisema mjinga gani huyu ananisema sema mimi saa hizi hapa? Lakini ukiwa mbele za watu, subhanallah, nimejing'ata. Sasa hao watu unaonesha ibada hizo hawawezi kukusaidia chochote mbele ya Allah, bal fanya ibada zako kwa Allah. Ittaqillaha fi sirri wal alan, acha muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ittaqillaha fi sirri wal alan, muogope Allah subhanahu wa ta'ala kwa siri na kwa dhahiri, na acha machafu, acha maovu, ma dhahara minha wa ma batan, yale ya siri na yale ya dhahiri yawache, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya'lam kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah subhanahu wa ta'ala anajua yote hayo, Kuanzia khiana ambayo imefanywa na jicho mpaka yale yaliyofichikana katika moyo. Siku ya Kiyama watu watashuhudia mengi sana mazito, watu watashuhudia mengi sana. Kuna watu sisi tunawaona hapa, alhamdulillah, huku katika social media tunawaona, tunawaona ni watu wa kheri, tunawadhania ni watu wa kheri, masha Allah, tunawaona ni watu wazuri, watu wa kheri, lakini wasiri huko wakikaa ni wachafu sana. Siku ya Kiyama itadhihirika, yauma tubla sarair, siku siri za watu zitakapofichuka itafahamika kabisa fulani alikuwa hivi mbele za watu, lakini akiwa peke yake. Wallahu musta'an. Tutaenda wapi? Tutajificha wapi? Ndugu zangu, tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kumwogopa yeye kwa siri na kwa dhahiri, na atudumishe katika taa yake mpaka mwisho wa uhai wetu, wala tusiwe wenye kumwabudu Allah kwa upepo. Yani unasoma upepo, hapa kuna watu ndoni, hapa hakuna, ni muasi Allah. La, tusiwe katika hao. Tumuogopeni Allah kwa siri na kwa dhahiri, tuache machafu ya siri na ya dhahiri, tudumu katika ibada mpaka mwisho. Na tunapokosea ikatokea tumeteleza, tumeingia katika hayo, basi haraka tulete tauba na istighfar. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allaha wastaghfaru lidhunubihim. Waumini wa kikweli ni wale ambao wanapoteleza kufanya madhambi na makosa, dhakaru Allah, kwanza kukumbuka Allah. Kwa sababu ukisema ukae tu hivi usifanye madhambi haiwezekani, haiwezekani, muhali, yani jambo ambalo haliwezekani. Lazima tunafanya madhambi, tunamkosea Allah, lazima tunamaasi Allah. Lakini muumini wa kikweli ni yule ambaye pindi anapomuasi Allah anakumbuka, nimemuasi Allah, asaitu Allah, nimemuasi Allah. Baada ya kukumbuka kisha nini? Analeta istighfar kwa Allah, anaomba msamaha kwa Allah na kuleta istighfar. Kwa hivyo huo ulikuwa ni wasia wa nne katika wasia ambazo ziliko katika hii aya, kuanzia aya 151 mpaka 153. Wala taqrabu alfawahisha ma dhahara minha wama batan. Kisha khamisan, wasia wa tano, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaq wa wasakum alla taqtulu an-nafsa allati harrama Allah qatlaha. Allah subhanahu wa ta'ala akakuhusieni musiue. Makatazo hapa ya kuuana yakaja, musiue nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa illa kwa haki. Katika sheria ya Uislamu ama katika dini ya Uislamu kuna baadhi ya mambo yapo yakija, mtu akikutwa na hatia hizo, basi hukumu yake ni kuuawa. Pasina na hapo ni haramu kuuawa. Alla taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu qatlaha, msiue nafsi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuuawa. Wa hiya an-nafsu al-mu'mina, nayo ni nafsi ya mu'mini, al-muahada, yenye ahadi ya ulinzi, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Ije haki kwamba huyu kweli anastahiki kuuawa. Ikija haki hiyo, basi anaweza kuuawa. Miongoni mwa hizo, illa bilhaqi alladhi yubihu qatlaha, isipokuwa kwa haki ambayo imehalalisha kuuawa yeye. Kama vile hapo ikatajwa baadhi, min qisasin, kama vile ni kisasi. Katika Uislamu ipo kisasi, alqisasu haqqun. Kisasi maana yake mtu ambaye ameuawa na yeye anauawa, mtu ambaye ameua na yeye anauawa katika sheria ya Kiislamu. Au zana baada ihsanin, au mzinifu, mtu aliyezini baada ya kusha ingia katika ndoa, yani mtu ambaye ameingia katika ndoa kisha akaenda katika uzinifu, hukumu yake naye ni nini? Kuuawa, pigwa mawe mpaka kifo. Au riddati ba'da islamin, au mtu kuritadi baada ya kuwa Muislamu. Mtu ambaye alikuwa Muislamu kisha akaritadi baada ya kupewa nasaha ikashindikana, hukumu yake ni alqatlu, kuuawa. Ila haya yanafanyika katika ile daula ya Kiislamu, ile daula ya Kiislamu ambayo inaendeshwa Kiislamu. Huwezi leta leo hii kama Tanzania ama Kenya ulete hizo, wote utaonekana ni jambazi wewe. Utaonekana wewe ni jambazi wanted. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha kuuawa nafsi ambayo ni haramu kuuawa illa kwa haki. Itakapokuja haki Kuuawa kwake, basi hiyo nafsi itauawa. Wasia huo ni watano. Wa sita, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashuddah, wala musikaribie mali ya yatima. Baba amefariki, ameacha mtoto wake yatima huku, ile mali yake ile yatima ile sio fursa ukaona hii ni fursa sasa tuipige hii mali. La, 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 la taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah. Wasakum an la taqrabu mala alyatim, Allah subhanahu wa ta'ala akakuhusieni musikaribie ile mali ya mayatima. Wa huwa at-tiflu alladhi mata abuhu, naye ni mtoto ambaye amefiwa na baba yake akaacha mali. Illa billati hiya ahsan min tasrifihi bima yahfadhuhu, illa kwa ile njia ambayo itakuwa ni nzuri. Yani baba amefariki ama wazazi wamefariki, wameacha mtoto na yule mtoto ni mdogo, lakini wameacha mali. Hiyo mali haifai kukaribiwa, iwacheni hiyo mali hivyo hivyo. Yule mtoto akikua apewe mali yake, hata yablugha ashudda, mpaka atakapokuwa mtu mzima akabaleghe akawa na akili, apewe mali yake. Ima sasa kama watu wataikurubia ile mali, basi billati hiya ahsan, kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri zaidi. Min tasrifihi bima yahfadhuhu, katika kuiendesha ile mali kwa namna ya kuilinda ile mali. Naam, kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri ya kuilinda ile mali, wala si katika njia ya ufisadi kuiharibu, la, kwa njia ambayo itakuwa ni ya kuilinda ile mali na kuiendesha katika njia ambayo iko nzuri. Wayumannihi lahu hatta yadfa'uhu ilayhi hina yablugha ashudda, na ile mali kama ataweza kuiendesha katika njia nzuri, mathalan akatengeneza biashara ambayo itakuwa ni nzuri kwa lengo la kuiendesha ile mali na kuilinda ile mali na aikuze ile mali mpaka aje amkabidhi, hata yadfa'uhu ilaihi, mpaka aje aikabidhi ile mali kwa yule mwenyewe, yule mtoto aliyoachiwa ile mali, yule yatima, hina yablugha ashudda, mindi atakapobaleghe na kuwa tayari ameshakomaa, ile mali haifai kutumiwa, na hata ikitumiwa itumiwe katika njia hii nzuri. Sisi tunaelewana hapa? Kuna wale watu ambao wanakula dhulma, baba wazazi wamefariki, wameacha mtoto wake mdogo, wamemwachia mali nyingi, watu wanaona hii ni fursa sasa kuzipiga hizi mali za mwenda zake. Mtoto anaachwa yatima, akihangaika, akienda huku na huku, mwisho wa siku anaenda kulelewa katika vituo vya watoto wa kulelea mayatima, na filhali aliachiwa mali. Hii ni dhulma na ni maangamivu haya, na ni haramun alaikum, mnakula haramu. Kama utaitumia ile mali, itumie katika njia nzuri, iendeshe ile mali, namna ya kuilinda ile mali, ikuze ile mali, mwishowe akija kufikia utu uzima, kabidhi ile mali. Bwana, wewe ni yatima, baba yako alifariki, aliacha kadha kadha kadha, kabidhi kwa uadilifu. Naam. Naombeni nafasi moja hapo apandishwe Muhammad Jafar. Haya, tunaendelea wasia wa saba ambao ulihusiwa katika aya hizi baada ya kutokuikaribia mali ya yatima ila kwa wema na uzuri. Wa awful kaila wal mizana bil qist. Allah subhanahu wa ta'ala pia akahusia, tekelezeni mizani zenu, vipimo vyenu mnavyopima, mnavyowapimia watu. Subhanallah, mnavyopima kuwapimia watu, basi pimeni kiuadilifu, fanyeni uadilifu katika vipimo vyenu, katika mabiashara yenu, fanyeni nini? Fanyeni uadilifu. Wa awful kaila wal mizana bil qist la nukallifu nafsan illa wus'aha, ay aqimu al adla fil akhadhi wal i'ta'i, fanyeni uadilifu katika kuchukua, katika kutoa, hasba istata'atikum, kwa kadri mnavyoweza, fanyeni uadilifu, wala usitoe kidogo ukataka kingi, wala fanya biashara huko kwenye maduka huko, mizani zenu hizo mnazifanyaje?
Ziko na uadilifu ama kuna vitu mmeongeza ongeza vya kupunja punja watu? Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum. Subhanallah, tena ikaja makemeo makubwa sana, wailul lilmutaffifin, ole wao wale, ole wao wale wenye kupunja punja mizani. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, pindi wanapowapimia watu wanaopunja punguza, hawafanyi uadilifu. Lakini wao sasa, wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wao wanapotaka kupimiwa wao wanataka wajaziwe, weka nyongeza bana, weka weka weka. Lakini wanapopimia watu, tunaweza tukaona hili ni jambo dogo, lakini ndio sababu ya kuangamizwa watu wa Madian, watu wa Shuaib. Kisa cha watu wa Shuaib waliangamizwa kwa ajili hii, walikuwa wakipunja mizani, wakipunja mizani zao. Wa ila Madian, inatueleza katika suratul A'raf, wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Watu wa Shuaib, Shuaib alipowaambia watu wake, enyi watu wangu mwabuduni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika nyinyi hamna mola kinyume na yeye Allah. Na pia vile vile katika mambo aliwaambia Shuaib, dhambi kubwa ambalo lilikuwa likifanyika katika watu wake, watu hao wa Shuaib walikuwa wanapunja mizani, ilikuwa hawatekelezi mizani zao. Katika Suratul A'raf inaelezwa hii kwa uzuri zaidi, watu wa Madian, qad ja'atukum bayyinatun min rabbikum fa'awfu al-kayla wal mizan wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum wala tufsidu fil ard ba'da islahiha dhalikum khairun lakum in kuntum mu'minin. Kwa hivyo watu wa Shuaib, watu wa Madian ambao ni watu walikuwa katika watu wa Shuaib walikuwa wakipunja mizani, ndio jambo kubwa ambalo liliwapelekea wao kuingia katika kuangamizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shuaib aliwahusia sana, ya qaumi awfu almikyala walmizan, enyi watu wangu timizeni vipimo na mizani, bilqist, kwa uadilifu, wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msipunguze watu haki zao, msiwapunguzie watu haki zao. Wala ta'athaw fil ardi mufsidin, wala msifanye uharibifu katika ardhi kwa kufanya ufisadi. Wa awfu lkaila wala takunu min almukhsirin wazinu bilqist. Allahu akbar. Sasa tukaona jambo dogo hili, mizani pale umezidisha kidogo, kwani kuna ubaya gani hapo? Kwani si kidogo tu nimezidisha. Wale wanaouza madukani huko, wale walioko kwenye maduka mnaopimia watu kwa mizani, basi kufanyeni uadilifu katika hilo, wala msije mkapuuzia katika hilo, mkaona hili ni jambo dogo, hili nani anaona hapa nani? La, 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 la. Allah subhanahu wa ta'ala anaona na ameliharamisha hilo, na ameliharamisha hilo. Wa awfu alkaila wal mizana bilqist, vipimo vyenu mizani zenu zitekelezeni kwa uadilifu. Haya, thaminan, tunaingia wa nane, wasia wa nane. Wa idha qultum, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuendelea katika hizo aya, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Amara bil'adli fi alqawli ala alqaribi walba'idi ba'da al-amri bil'adli fi alfi'li. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha qultum, pindi mnapozungumza, pindi mnaposema maneno, fa'dilu, semeni maneno kiuadilifu, zungumzeni maneno ya uadilifu. Walau kana dha qurba, hata kama watu hao mnaozungumza nao watakuwa ni watu wa karibu, zungumzeni maneno mazuri, zungumzeni maneno ya uadilifu, zungumzeni maneno ya ukweli, wala msizungumze maneno ya uongo. Jiepusheni sana na mizaha mizaha. Kaona huyu ni mtu wangu wa karibu tu, huyu kwani atafanya nini huyu? Unamwambia tu unachotaka, unazungumza tu unachotaka. Wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, hata pindi mnapozungumza fanyeni uadilifu katika maneno yenu, kuwe na uadilifu.
Amara bil adli fil qawli, Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu katika maneno, isiwe ni maneno ya uongo unayozungumza, isiwe ni maneno ya uzushi unamzulia ndugu yako, isiwe ni maneno ya kuhadaa, isiwe ni maneno ya ghish. Zungumza, fanya uadilifu katika maneno yako unayozungumza wewe. Ndugu zangu, naweza tukaona ni mambo madogo haya, lakini jambo kubwa sana hili. Fanyeni uadilifu katika maneno yenu mnayozungumza, hata kama watu hao watakuwa ni karibu, je, wa mbali? Yaani kama wa karibu nitakuwa mfanyie uadilifu, kwa sababu leo hii watu wa karibu ndio tunaona, si mtu wangu wa karibu huyu, kwani hakuna shida, ni mtu wangu wa karibu huyo huyo ambaye wewe unamuona ni wa karibu huyo. Toa maneno ya uadilifu, toa maneno mazuri. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha uadilifu katika maneno kwa mtu wa karibu, walbaid, na mtu hata wa mbali atakuwa mtu wa mbali huko. Toa maneno mazuri ya uadilifu. Baada al-amri bil adli, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuamrisha uadilifu fil fi'li, katika matendo. Matendo yako pia unayafanya yawe ya uadilifu. Miongoni mwa hayo matendo ya uadilifu alivyoamrisha hapa hii ya nyuma, wa auful kaila wal mizana bil qist, timizeni vipimo vyenu, mizani zenu. Nilimsikia hapa kuna mtu anasema unga kilo 5, bila shaka huyu yuko dukani. Kwa uadilifu huko. Pia sasa tukija pia hata katika maneno, hayo ni matendo. Tukija hata pia katika maneno, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, pindi mnapozungumza, mnaposema, semeni maneno ya uadilifu, fanyeni uadilifu katika kauli zenu, isiwe ni maneno ya uzushi kuwazulia watu, isiwe ni maneno ya uongo kuwadanganya watu, isiwe ni maneno ya ghishi kuwahadaa watu, kuwapambia watu kitu ambacho hakipo. Fanyeni uadilifu katika kuzungumza. Haya, tasian wa tisa, wa biahdi llahi awfu, na ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa biahdi llah, na ahadi ya Allah kwenu nyinyi. Hivi unafahamu kama sisi tulimwahidi Allah? Mnafahamu kama sisi tunayo ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tunayo hiyo ahadi, tunayo hiyo ahadi ndugu zangu kutoka kwa Allah. Kili aya pia katika Qur'an inatueleza sisi kabla ya kuletwa hapa duniani Allah alizikusanya hizi roho zote, roho zote zilikusanyika mbele ya Allah. Kisha Allah akaziuliza, alastu bi rabbikum, sikuwa mimi ni Mola wenu? Roho zote hizi, ya kwangu mimi, ya wewe, ya yule, zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, roho zote ulimwenguni Allah alizikusanya sehemu moja. Kisha zikaulizwa, alastu bi rabbikum, qalu bala. Allah akauliza, mimi sio Mola, sikuwa mimi ni Mola wenu? Nafsi zote, roho zote zikajibu, naam, wewe ni Mola wetu. Kwa hivyo muda kuwa sisi Mola wetu ni Allah, tunayo ahadi hapa duniani kwa Allah ya kuitekeleza, tunayo. Wa biahdillahi awfu, na kwa ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala itekelezeni. Ai wasiyatahu allati wasakum biha, wasia wake Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuhusieni, aufu, utekelezeni. Bimaana inqidu lidhalika bi an tuti'uhu fima amara bihi wa naha anhu, nyenyekeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inqadu lidhalik, nyenyekeeni kwa ajili hiyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile tuache yale yote aliyotukataza. Tumtii Allah subhanahu wa ta'ala fima amara bihi wa naha anhu, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa unyenyekevu, hali ya kuwa ya kunyenyekea katika yale aliyoyaamrisha, katika yale aliyoyaacha tuyatii. Watamalu bikitabihi wa sunnati nabiyihi, na kufanya a'mal na kufanya vitendo vizuri, bikitabihi, kupitia kitabu chake Allah, wa sunnati nabiyihi, na kupitia sunna za mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuko pamoja mpaka hapo? Jitahidini hizi wasia zote, mimi kesho nitazitaka. Haya, ashiran, wasia wa 10 ambao sasa hii kumalizia katika aya ya 153 na zimeletwa hapa kwa faida maalum. Ashiran, wasia wa 10, Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea yote haya kuanzia mwanzo kabisa, watu wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, wawafanyie wema wazazi wawili, wasiwaue watoto wao kwa kuhofia umaskini na ufukara, wasiisogelee maasi ya siri na dhahiri, wasiue nafsi ambayo ni haramu kuwawa ila kwa haki, wasikaribie mali ya yatima ila kwa njia ambayo ni nzuri, watekeleze vipimo na mizani, wanapozungumza wazungumze maneno ya uzuri, na watekeleze ile ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao. Usia wa 10 Allah subhanahu wa ta'ala alimalizia kwa kusemaje? Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ikiwa alimwambia Mtume Muhammad qul, baada ya kuambiwa qul, mwisho pia akaambiwa qul, uambie hivyo hivyo kama ulivyoanza mwanzo, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Hii ndiyo njia yangu, tena mustaqiman, iliyonyooka. Hii ndio njia yangu. Wale wanao wanataka kufuata njia ya Mtume Muhammad waishi katika hizi wasaya, waishi katika hizi wasaya hizi. Hii ndiyo njia yangu. Wa anna hadha sirati mustaqiman, hii ndiyo njia yangu mimi iliyonyooka, njia ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mustaqiman, iliyonyooka. Fattabi'uhu, ifuateni hiyo njia hiyo. Wala tattabi'u subula, wala msitoke mkaanza kufuata njia nyingine huko isiyokuwa njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala msitoke kuanza kufuata fuata majia mengine huko mkaona hizo ni njia nzuri kuliko ile njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatafarraqa bikum an sabilihi, mutafarakanishana huko, mutatoka kabisa katika njia yangu, njia hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, msifuate fuate huko njia vingine huko. Njia ya kufuatwa ni ipi? Aliyokuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na hii ndiyo njia yangu mimi iliyonyooka ifuateni. Wala tattabi'u subula, wala msifuate njia vingine huko. Fatafarraqa bikum an sabili, ay alladhi awsaytukum bihi, bimaana yale ambayo nimewapeni usia nyinyi tangu mwanzo pale alipoanza kuambiwa qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku billahi shay'a wa bilwalidaini ihsana, mpaka mwisho. Bimaana haya yote niliwapeni usia nyinyi, min tarki almunihat, katika kuacha yale mambo yaliyokatazwa. Wa a'dhamuha shirk, ikiwa jambo la mwanzo kabisa lililoanza kukatazwa ni nini? Ni shirki. Wa fi'li alwajibat, na kutekeleza yale mambo ya wajib. Wa a'dhamuha at-tauhid, ilikuwa jambo la mwanzo kabisa, jambo kubwa kabisa katika mambo ya wajib ni tauhid. Huwa siratul mustaqim, hiyo ndio njia iliyonyooka. Fattabi'uhu wala tattabi'u subula albid'u washubhat, hii ndio njia yangu ifuateni. Fala wala tattabi'u subula, wala msifuate njia nyingine huko. Nazo ni zipi? Al-Allama Fauzani anasema ni hizo njia alizokusudia Allah. Wala tattabi'u subula bimaana albid'u, mambo ya uzushi uzushi, wa shubhat, na mambo ya shubhat. Hizi ndio njia mingine yameitwa huko, mkaleta uzushi, mkawacha ile njia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkafuata njia vingine vingine huko. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, bimaana tamilu, tapinda huko mnapoenda huko, mtapinda, mtapindishwa huko. Watushattitu bikum an dinihi, na mtatolewa kabisa katika dini. Fuata huko njia, kwa sababu mnafuata njia ambayo si aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Njia aliyokuja nayo ni hii kama tulivyokwisha kuieleza. Mwisho akamalizia wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi tamilu wa tushattitu bikum an dinihi. Usifuate hivyo njia vingine huko mtakwenda kupinda. Njia nyingine hapa ni zipi zilikusudiwa? Watu kufuata uzushi, mambo ya uzushi yaliyozuka ambayo si hakuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa shubhat, na mambo ambayo ni ya shubha. Mkifuata hayo fatafarraqa bikum an sabili, Mtapindishwa, mtakwenda kinyume na ile njia aliyokuja nayo. Tamilu watushattitu bikum an dinihi. Naam, nafikiri tumefahamiana kwa uzuri. Kuanzia hiyo ilikuwa ni aya aliyoileta hapa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab, kisha ikafanyiwa sharhe na Muhammad Saleh Al-Fawzani hafidhahullah. Aya ambayo ilikuwa ni qul, waambie ewe Mtume Muhammad, ta'alu halumu aqbilu, njooni, atlu ma harrama rabbukum, atlu ma harrama rabbukum alaykum, niwasomeeni, niwapeni habari, niwasimulieni yale aliyoyaharamisha Mola wenu kwenu nyinyi, alla tushriku bihi shay'an, msimshirikishe yeye na chochote. Kisha zikafuatia wasia nyingine takriban 10 kuanzia aya hii ya 151 mpaka aya 153 Suratul An'am. Munasibatul aya lilbab, munasibatul ayati lilbab, munasib, mafungamano ya aya hizi katika huu mlango. Anna Allah subhanahu wa ta'ala dhakara fiha jumlan min almuharramati, hakika Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi ametaja jumla ya mambo ambayo ni muharramat yaliyoharamishwa. Ibtadaaha binahyi an shirki, ikiwa mwanzo kabisa ameanza katika aya hii kwa kukataza ama kwa makatazo ya shirki. Wanahyu an tastad'i, wanahyu anhu tastad'i al-amra bitawhidi biliqtidai, na makatazo ya kukatazwa shirki kunamaanisha ulazima wa jambo la tauhid kwa kuifuata na kuitekeleza hiyo tauhid. Ndio maana kukawa na makatazo ya shirki. Yani ukiona sehemu Allah amekataza shirki, basi fahamu kinyume cha shirki ni nini? Ni tauhid. Wanahyu anhu tastad'i al-amra bitawhidi biliqtidai, makatazo ya shirki ndani yake kuna maanisha ulazima wa hili jambo la tauhid, ulazima wa kuamrishwa kwa tauhid kwa kuitekeleza. Fadalla dhalika ala anna tauhid aujaba alwajibat wa anna shirka a'zamu almuharramat, na hii ikawa ni dalili ya kuonesha kwamba tauhid ni wajibu mkubwa zaidi katika mambo ya wajib. Tauhidi ni wajibu mkubwa zaidi katika mambo ya wajibat, na shirki, wa anna shirk, na kwamba ya shirki a'zamu almuharramat, ni mambo makubwa kabisa ambayo ni katika mambo ya haram. Shirki ni haramu kubwa zaidi kuliko haramu zote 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 zote, ni shirki. Haya, hiyo ni munasaba wa aya hii. Allah subhanahu wa ta'ala aliyaonesha hayo. Ma yustafadu min al-aya, ma yustafadu min al-ayat, faida ambazo zinapatikana katika aya hizi kuanzia 151 mpaka 153. Faida ya kwanza, ziko faida takriban nane, na hapa ni kwa kumalizia, tunamalizia na faida hizi biidhnillahi taala. Faida ya kwanza, anna shirka a'zamu almuharramat. Tunaweza kupata hii faida, shirki ndiyo haramu ya kubwa kabisa katika maharamisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoharamisha kwetu sisi. Jambo kubwa kabisa katika haramu ni nini? Ni shirki, kwa sababu Allah pa alianza nini katika wasia aliyosema, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an. Jambo la kwanza lilianzwa nini? Ni shirki, na hii ni kuonesha kwamba anna shirka a'zamu almuharramat, shirki ni jambo kubwa kabisa katika maharamisho aliyoharamisha Allah. Wa anna tauhida, na kwamba tauhid aujabu alwajibat, katika mambo ya wajib tauhidi ndio wajibu mkubwa zaidi katika mambo ya wajibat. Haramu kubwa zaidi katika muharramat shirki, wajibu mkubwa kabisa katika wajibat at-tauhid. Tumeweza kupata faida hiyo. Faida ya pili, adhmu haqqi alwalidain, ukubwa wa haki ya wazazi wawili. Manake baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kukataza shirki, akawahusia watu moja kwa moja katika kuwafanyia wema wazazi wawili, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsan. Hii ni adhmu haqqi alwalidaini, Kuonesha ukubwa wa haki kuwafanyia wazazi wawili wema. Ukubwa imeonyeshwa katika hizi faida hiyo tumeipata ukubwa wa haki yao. Faida ya tatu, tahrimu qatli nafsi bighairi haq, uharamu wa kuiua nafsi pasina haki, la siyama idha kana almaqtulu min dhawi alqurba, hasa hasa katika wale yule anayeuawa ni katika watu wa karibu. Ni haramu kama hakuna haki ya kumuua Muislamu mwenzako, hakuna wewe una haki yoyote ya kumuua ila kwa haki itakayokuja kwamba huyu kweli anastahili kuuawa. Mathalan kama tulivyotaja, ima ni katika qisas, ama alikuwa ni mzinifu ambaye akaingia katika uzinifu, alikuwa ni mwanandoa kisha akaingia katika uzinifu, au ni mtu ambaye ni murtad aliyotoka katika dini ya Uislamu, na wengineo ambao wanastahili kuuawa wakiwemo mashoga na wasagaji na mfano wao. Hao katika sheria ya Uislamu ni haki kuuawa kabisa, haki kuuawa. Kwa hivyo kuna uharamu wa kuuawa nafsi ambao ni haramu kuuawa ila kwa haki, la siyama hasa idha kana almaqtul min dhawi alqurba, huyo anayeuawa anapokuwa ni katika watu wa karibu. Faida ya nne, tahrimu akli mali yatim, ndani yake kuna uharamisho, kuna uharamu wa kuliwa mali ya yatim, wa mashru'iyatu al-amal ala islahihi, na kukawa na sheria kuifanyia kazi ama kuitumia hiyo mali ya yatima kwa maslahi. Ima utaitumia katika kuende kazi, maana yake itakuwa hapo unailinda ile mali na unaikuza ile mali, maana hapa ni kwa maslahi. Ndio hii sasa, illa billati hi ahsan, kwa njia ambayo ni nzuri. Kwa hivyo kuila tu mali hivi hivi ya yatima ni haramun, ila kwa njia ambayo itakuwa ni nzuri. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, wujubu al-adli fi al-aqwali wal af'ali ala al-qaribi wal ba'id, kuwa na uwajibu. Tumeona hapa ni wajib uadilifu ufanyike katika maneno na matendo. Uadilifu ufanyike kimaneno na kivitendo kwa waliokuwa mbali na waliokuwa karibu. Tuwafanyeni uadilifu kimaneno au kivitendo. Maneno yetu yawe ni uadilifu, matendo yetu tunayofanya yawe ni ya uadilifu, awe ni mtu wa mbali, awe ni mtu wa karibu. Tumeona hiyo ni wajibu, lazima tuwe waadilifu. Haya, faida ya sita, wujubu alwafai bil ahdi, wajib wa kutekeleza ahadi, hasa ile ahadi yetu sisi kwa Allah ambayo ni kumwabudu kwa kutii maamrisho yake yote. Alinqadu lidhalika bi an tuti'uhu fima amara bihi wa naha anhu, kuwa na unyenyekevu katika kutii yale yote aliyokataza na kuyaamrisha, kutii yale aliyoamrisha kuyatekeleza, kutii yale aliyokataza kwa kuyawacha. Wata'malu bikitabihi wa sunnati nabiyihi, na kufanya matendo kupitia kitabu chake na sunna za mtume wake. Tutekeleze hiyo, ni ahadi ya Allah kwetu sisi, tulishamwahidi Allah. Hiyo ni faida ya sita. Faida ya saba, wujubu ittiba'i dini lislam wa tarki ma adah, ulazima wa kufuata dini ya Uislamu na kuacha kinyume na hayo, kufuata ile njia ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kama alivyosema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, na kwa hakika hii ndiyo njia yangu mimi iliyonyooka ifuateni. Na hakika hii ndiyo njia yangu mimi ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kwa hapa tukaona ulazima wa kufuata dini ya Uislamu, njia iliyonyooka, na kuacha kufuata vinjia vingine huko ambapo ni katika albid'u wa shubhat, njia ambazo zimekuja kwa njia ya uzushi na kuleta shubha. Tufuateni njia ya sawasawa na njia iliyonyooka. Faida ya nane na ya mwisho, anna tahlila wa tahrima haqqun lillah, hakika kuhalalisha na kuharamisha ni haki direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuhalalisha na kuharamisha ni haki direct kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala mwanadamu wewe kiumbe huna haki yoyote ya kusema unahalalisha jambo, wala huna haki yoyote ya kusema unaharamisha jambo, illa ma harrama Allah, isipokuwa lile jambo aliloliamrisha Allah au lile jambo aliloliharamisha Allah. Jambo aliloliharamisha Allah ndio hilo yatakana sisi tulifuate, na jambo aliloharamisha Allah ndio sisi yatakana tulifuate. Wala sisi hatuna uwezo wa kuhalalisha kitu wala kuharamisha kitu, illa alilohalalisha Allah na aliloharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni haki ya Allah, wala sisi haituhusu wala hatuhusiani nayo. Kitu tunafahamiana mpaka hapo eh? Naam. Kwa hivyo hizo ndio faida ya kuwekwa hii aya katika mlango huu. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an, njooni niwasomeeni yale ambayo ameharamisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi, msimshirikishe na chochote. Katika Suratul An'am kuanzia aya 151 mpaka aya 153, ukawa ndani yake kuna wasaya hizi 10 hizi ambazo tumehusiwa sisi kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kesho biidhnillahi taala tutamalizia katika utangulizi huu, alafu inshallah nafikiri kesho kutwa ndipo sasa tutaingia rasmi katika mlango ama ile milango ambayo ipo katika kitabu hiki. Mpaka kufika hapo mimi sintakuwa na la ziada tena, niseme barakallahu fikum. Allah subhanahu wa ta'ala akubarikieni kwa utulivu wenu na kusikiliza, na Allah pia tujalie kuwa ni miongoni mwa wale wenye kusikiliza maneno yake mazuri na kuyafanyia kazi. Darsa hii kwa wale ambao watakuwa wamepitwa na wameachwa hawakuisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, manake hii leo itakuwa ni sehemu ya tatu. Kuna sehemu ya pili na kuna sehemu ya kwanza. Zote hizo utazikuta YouTube biidhnillahi taala, kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake, zote utazikuta YouTube. Ndeni huko mkafuatilie kwa ajili ya faida zaidi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira khairal jazaa fi hadhihi dunya wal akhirah.